Glory Peter Mashingia Tem, ni mdogo wangu kabisa. Nakumbuka alipofeli form 4, mzee ilimuuma sana. Mzee ilimuuma sana, alitandika. Unajua mzee Tem ni mkali. Yaani by nature ni mkali, alipiga, unajua kupiga. Hakuna mtu ambaye hajakula kipigo cha mzee Tem kwa sababu ya kufeli. Sasa wakati mwingine tuna struggle sana, kumbe inawezekana ni spirit ziko kwa watoto pasipo kujua. Sasa mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa wiki hii Ijumaa iliyopita alifanya maombi maalum kwa ajili ya watoto kwa sababu wanaenda shule. Sasa nataka nikupe mtoto mwingine anaitwa Dorcas. Yeye alikuwa anashika nafasi ya 100. Sikia hapa. Twende kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Dorcas Julius.
Ndio Dorcas.
Tangia nimeanza darasa la 4 sikuwahi kushika 10 bora.
10 bora tangu umeanza la 4.
Ndiyo. Nilikuwa nashika nafasi ya 100.
100. Sasa ulikuja hapa kwenye maombi lini?
Baba alinileta kukanyaga mafuta hapa.
Na
Nilivyotoka kukanyaga mafuta nikashika, nikawa mtu wa tatu.
watatu.
Ndiyo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kutoka 100 kuwa watatu, pokea. Unajua mtoto anakuambia alikuwa 0 amekuwa wa kwanza ndani ya miezi kadhaa. Kuna mwalimu anaweza kufundisha watu hivyo? Mungu atakufundisha kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka ukawe kichwa na ukazidi kufanikiwa. Amen.
Haya, sasa mimi nitakuwa nadonoa kwa sababu ziko nyingi na uzuri muda ni wa kwetu huu kwa ajili ya kueleza haya. Sasa wewe una mtoto. Naomba nikuulize tu swali la kizushi. Watoto wako washajikojolea kitandani
Sio mwingine dogo ile huwa ananyosha tu.
mpaka leo?
Yaani kuna siku zake. Akisema anapenda sana kunywa chai siku hizi. Ya tangu kipindi kile cha corona tulikuwa tunaonyesha zile dawa. Mchuzi ule. Sasa tangu pale chai ya rangi analeta dawa. Kwa hiyo ile alale sio gonga chai. Kwa hiyo akinywa chai inabidi tumpeleke toilet. Ikitokea sisi tumechelewa, akaenda akalala mwenyewe bila kupita toilet. Au usiku anakuwa, yani akishamaliza ndo anakuamsha.
Uje kufanywa kindumbwe ndumbe chalia, kindumbwe ndumbwe chalia.
Anagonga. Mimi hiyo ndio siku, hiyo si tukutana naye.
Wewe ulikuwa na ulikutana hivi?
Mimi sijai kuna nini? Kususu.
Kindumbwe ndumbwe hujawahi kufanyia? Mimi unajua na mtaani ile hivyo katia moto na malaki magana doka.
Kidumu tulikuwa tunaiona tu mtaani. Kikelele na nguo kaitia moto.
Aya! Hivi sasa watoto sasa hivi watakuwa wanaelewa kweli hizi ninavyosema?
Hawezi kuelewa hizo vitu. Kidumbwedumbwe.
Kindumbwe ndumbwe.
Wewe ukisikia kesho anapita hapa kidumbwedumbwe anapita. Wewe.
We. Unajua kwa nini nimesema hivyo? Samahani, nitajitolea, nitatoa mfano wa ukweli.
Labda watu wa zamani sana wanakumbuka. Kuna mshikaji kutoka Majambo. Majambo bwana ndio alikuwa anatishaga sana watoto. Alikuwa anavaa zile vidude vile vya kienyeji vile kama visoda visoda mengi.
Mengi mengi Machafu machafu.
Afu kuna manywele machafu chafu. Kuna kama Majambo. Basi ukisema Majambo atapita hapa, wewe unakojoa.
We. We.
Majambo atapita kesho, basi Majambo akupita ile midude yake.
Haikuwa hatari. Sasa kwa nini nakwambia hivyo? Nakwambia kuna wazazi wana struggle sana watoto wao kujikojolea kitandani. Mimi sisemi kwa uongo Sam, kwa ubaya, lakini nazungumza, huyu ni mdogo wangu kabisa. Anaitwa Noeli. Noeli, sitaki kutaja. Noeli alikuwa wakati akiwa mdogo, nadhani baada ya kufika tu darasa la 7 ile hali ikaisha, lakini alipata shida sana Noeli. Noeli alikuwa anajikojolea sana kitandani. Sana. Mama amehangaika sana.
Si hata mimi kwa mshikaji tulisoma naye sekondari.
Noeli Marua amehangaika sana. Mpaka sekondari. Mimi Noeli darasa la 7 hiyo alikapita.
Jamaa pale sekondari. Sasa jamaa ni mwanasheria. Nataka nimuulize mkewe.
Wewe mjinga, acha mjinga. Kwani mpaka sasa atakuwa anajikojolea?
Yes, inawezekana ni ugonjwa.
Acha Samu, acha zako wewe. Wewe Samu, huyu jamaa vipi anawasa positive?
Unajua
Wewe unawaza positive?
kuna watu ambao huwa anatokeaga bahati mbaya. Yaani hakuna mtu ambaye ni piga huwa.
Sawa.
Anaweza kampeleka saa 4. Lazima sasa apige bao. Yaani sasa afanye asusu.
Sasa hiyo inakuwa ni nini? Ni spirit utakuwa unajua.
Yaani mwingine anakuambia msanii.
Sasa twende tukamsikize huyu mtoto Angel, alikuwa anajikojolea.
Hatari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Dorcas Julius.
Ndio Dorcas.
Tangia nimeanza darasa la 4 sikuwahi kushika 10 bora.
10 bora tangu umeanza la 4.
Ndiyo. Nilikuwa nashika nafasi ya 100.
100. Sasa ulikuja hapa kwenye maombi lini?
Baba alinileta kukanyaga mafuta hapa.
Na
Nilivyotoka kukanyaga mafuta nikashika, nikawa mtu wa tatu.
Watatu.
Ndio.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kutoka 100 kuwa watatu. Pokea. Unajua mtoto anakuambia alikuwa 0 amekuwa wa kwanza ndani ya miezi kadhaa. Kuna mwalimu anaweza kufundisha watu hivyo? Mungu atakufundisha kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka ukawe kichwa na ukazidi kufanikiwa. Amen.
Haya, sasa mimi nitakuwa nadonoa kwa sababu ziko nyingi na uzuri muda ni wa kwetu huu kwa ajili ya kueleza haya. Sam, wewe una mtoto. Naomba nikuulize tu swali la kizushi. Watoto wako washajikojolea kitandani
Sio mwingine dogo ile huwa ananyosha tu.
mpaka leo?
Yaani kuna siku zake. Akisema anapenda sana kunywa chai siku hizi. Ya tangu kipindi kile cha corona tulikuwa tunaonyesha zile dawa. Mchuzi ule. Sasa tangu pale chai rangi analeta dawa. Kwa hiyo ile alale sio gonga chai. Kwa hiyo akinywa chai inabidi tumpeleke toilet. Ikitokea sisi tumechelewa, akaenda akalala mwenyewe bila kupita toilet. Au usiku anakuwa, yani akishamaliza ndo anakuamsha.
Uje kufanywa kindumbwe ndumbe chalia, kindumbwe ndumbwe chalia.
Anagonga. Mimi hiyo ndio siku, hiyo si tukutana naye.
Wewe ulikuwa na ulikutana hivi?
Mimi sijai kuna nini? Kususu.
Kindumbwe ndumbwe hujawahi kufanyia? Mimi unajua na mtaani ile hivyo hivyo katia moto na malaki magana doka.
Kidumu tulikuwa tunaiona tu mtaani. Kikelele na nguo kaitia moto.
Aya! Hivi sasa watoto sasa hivi watakuwa naelewa kweli hizi ninavyosema?
Hawezi kuelewa hizo vitu. Kidumbwedumbwe.
Kindumbwe ndumbwe.
Wewe ukisikia kesho anapita hapa kidumbwedumbwe anapita. Wewe.
We. Unajua kwa nini nimesema hivyo? Samahani, nitajitolea, nitatoa mfano wa ukweli.
Kuna labda watu zamani sana wanakumbuka. Kuna mshikaji kutoka Majambo. Majambo bwana ndio alikuwa anatishaga sana watoto. Alikuwa anavaa zile vidude vile vya kienyeji vile kama visoda visoda mengi.
Mengi mengi Machafu machafu.
Afu kuna manywele machafu chafu. Kuna kama Majambo. Basi ukisema Majambo atapita hapa, wewe unakojoa.
We. We.
Majambo atapita kesho, basi Majambo akupita ile midude yake.
Haikuwa hatari. Sasa kwa nini nakwambia hivyo? Nakwambia kuna wazazi wana struggle sana watoto wao kujikojolea kitandani. Mimi sisemi kwa uongo Sam, kwa ubaya, lakini nazungumza, huyu ni mdogo wangu kabisa. Anaitwa Noeli. Noeli, Noeli sitaki kutaja. Noeli alikuwa wakati akiwa mdogo, nadhani baada ya kufika tu darasa la 7 ile hali ikaisha, lakini alipata shida sana Noeli. Noeli alikuwa anajikojolea sana kitandani. Sana. Mama amehangaika sana.
Si hata mimi kuna mshikaji tulisoma naye sekondari.
Noeli Marua amehangaika sana. Mpaka sekondari. Mimi Noeli darasa la 7 hiyo alikapita.
Jamaa pale sekondari. Sasa jamaa ni mwanasheria. Nataka nimuulize mkewe.
Wewe mjinga, acha mjinga. Kwani mpaka sasa atakuwa anajikojolea?
Yes, inawezekana ni ugonjwa.
Acha Sam, acha zako wewe. Wewe Sam, huyu jamaa vipi anawaza positive?
Unajua
Wewe unawaza positive?
kuna watu ambao huwa wanatokea bahati mbaya. Yaani kuna mtu ambaye ni piga ua.
Sawa.
Anaweza kampeleka saa 4. Lazima sasa apige bao. Yaani sasa afanye asusu.
Sasa hiyo inakuwa ni nini? Ni spirit utakuwa unajua.
Mwingine anakuambia msanii.
Sasa twende tukamsikize huyu mtoto Angel alikuwa anajikojolea.
Hatari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Angel Light Peter Mbise.
Ndiyo Angel.
Mimi tangu mwaka 2017 nilikuwa najikojolea kitandani.
Eh?
Mimi tangia mwaka 2017 nilikuwa najikojolea kitandani.
Aha.
Mama akaniletea mafuta ya upako na maji ya upako. Namshukuru Mungu, sasa hivi sijikojolei kitandani.
Amen. Na kuna wengine leo mnapona, mlikuwa mnakojoa, kuanzia leo hamtakojoa kitandani. Pokea baraka, nenda ukafanikiwe. Umefurahi? Bado?
Nataka niombe nyota ya kwanza.
Nenda ukawe mtu wa kwanza shuleni.
Oh, wow.
Dogo ushuhuda wa maisha dogo kakomaa.
Dogo. Kama naomba uniombee niwe wa kwanza.
Wa kwanza.
Kwa hiyo watoto wana struggle lakini Sam katika hali ya kawaida.
Watoto bwana sema
Kwa nini anajua kwamba naomba niombee niwe wa kwanza?
unajua kuna wakati mtoto bwana unajua kwa changamoto kwanza hata kama ukiacha mtu mambo ya spirit. Sisi wenyewe hapa kumfanya mtoto wangu awe wa kwanza nawezaje?
Siwezi kiukweli.
Mimi mwenyewe sijawahi kuwa wa kwanza.
Hapo sasa.
Nawezaje?
Ila kwa nini wababa tuwaga tunasema kwamba tulikuwaga wa kwanza?
Mimi kwangu simdanganyi.
Hivi si hebu toke reality Sam.
Na kweli
Mtoto tutengeneze mzee sasa ulikuwa
sasa mimi alikuwa ananiambia Yesu nikamchenjia mzee Sasali. Shekoni kwa mna ripoti. Japo nione ripoti tu ya Ya ulivyokuwa wa kwanza darasani. Maana alikuwa ananichenjia sana, mimi kila siku nimezingua. Ambia mimi nilikuwa wa kwanza. Baadaye nikagundua kumbe darasa zima sisi baba zetu walikuwa wa kwanza darasani. Sasa tu ndio shule walikuwa pishana pishana. Yaani ingekuwa shule moja kuna babake mtu kweli hakuwaga wa kwanza.
Akwaga wa kwanza, akwaga wa kwanza kabisa.
Ila mimi mwanangu naambia sasa, mimi bwana kiukweli uzuri shule yao wao hawana utaratibu sio wa kwanza wa pili wa nini, wala hawana huo utaratibu.
Hawana.
Wanasema kisaikolojia mtoto inamuathiri sana.
Wewe.
Mtoto ana struggle kuwa wa kwanza. Kwa anachofanya yeye anakuwa anataka tu afaulu awe wa kwanza lakini asipate maarifa. Kwa hiyo walikuwa hawana mambo ya hiyo ndio ilimbeba sana.
Ah, kosh. Una si mtoto wa kwanza.
Bado nikamwambia mwanangu, ningemwambia nini mimi mwanangu?
Kwa kumbe ulisoma alama za nyakati.
Nilimwambia tu mwanangu mimi mwenyewe nilikuwa na unga unga.
Natamani uhitaje hiyo shule lakini usihitaje kwa sababu najua sasa hivi hapa message itatumiwa sasa hivi, unamjua yule?
Ndio bili za kuja. Najua.
Unamjua, usihitaje. Ila itabidi unong'oneze hiyo shule nimpeleke mwanangu kwa sababu kama haina huo mfumo.
Haina mambo ya sio amekuwa wa kwanza amekuwa wa pili.
Bonge moja la idea hilo. Bonge moja la idea.
Kwa kwenye saikolojia ya mtoto, mtoto atakuwa na struggle na anajisikia vibaya kutokuwa wa kwanza, anajiona hana akili.
Haya, naomba nikutoe kwenye watoto sasa na kuhamisha.
Ndio.
Tuko bado kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze hapa.
Ndio.
Nimekuambia tuna enjoy na majiba ya Inuka Uangaze. We mara mwisho kudaiwa ilikuwa lini? Deni.
Hata sasa unanidai.
Sasa mambo mengine ya asili ya kwetu.
Ah no, lakini si unanidai. Si unanidai kweli?
Sasa tunasema kwenye TV.
Unanidai. Hapa nilipo nina deni.
Bwana mimi akili yake inanikera sana. Haya mambo ni asili kati ya mimi. Yaani mpaka watu wajue kwamba mimi nakudai.
Kwa nini nidanganye mbele ya madhabahu ya Mungu hapa? Kusema eti mwisho kudaiwa ilikuwa juzi. Kwa nini niseme ilikuwa juzi wakati hapa nipo nina deni?
Anyway, okay, tufute hiyo sawa. Najua unanidai, okay, nakudai. Juzi tulipigwa simu kuna mtu anadaiwa mabilioni ya pesa.
Kaka, wewe usiseme hiyo mambo ni mbali sana. Kuna kudaiwa, afu kuna kudaiwa daiwa, ni vitu viwili tofauti.
Kuna kudaiwa na kudaiwa daiwa.
Na kuna kudaiwa. Mimi mfano mimi hapa, wewe unanidai.
Sawa.
Unanipata hapo?
Sawa.
Lakini tokea Ezra ananidai. Yaani ukishuka hapo mpaka mzee Makumba pale chini ananidai. Huyu anadaiwa daiwa.
Daiwa.
Wale ndio kwa changamoto hapo.
Wewe ilikuwa changamoto.
Mfano wazazi kama kesho hivi, wengi wanadaiwa ada.
Sasa kuna mtu hapa alikuwa anadaiwa deni milioni 30. Milioni 30. Habari ndio hiyo. Milioni 30. Hajui alilipige.
Anadaiwa na mtu mmoja au watu
Sasa ndo tumsikie hapo. Alikuwa anadaiwa milioni 30. Yaani deni. Naomba nileke tena, nasema deni milioni 30.
deni la hela.
Deni la hela. Hebu tumsikie hapa.
Naweza kuwa deni la dhambi.
Mtu bwana wanivuruga bwana. Be serious bwana. Tuko kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze hapa.
Deni la dhambi, deni la hela. Kama deni la hela tumsikilize, kama la dhambi toa.
Bwana deni la hela bwana Sam.
Kama la hela tumsikilize.
Kama la Sam.
Ah, achana na hata mimi nimesamehewa.
Twende. Haya twende.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Kamgisha Deusi, natokea mkoa wa Kagera.
Unatoka Kagera.
Nimefika hapa kushuhudia matendo makuu ya Mungu aliyonitendea pamoja na madhabahu ya Inuka Uangaze, pia na wewe mtumishi.
Ndio. Ndio.
Ya kwanza namshukuru Mungu maana madhabahu hii imeniunganisha na familia yangu ambayo tulikuwa tupatani miaka 15.
Mlikuwa mpatani miaka 15.
Ndiyo familia yangu.
Familia yako. Ulikuwaje? Ulikuja kwenye maombi huku au ilikuwaje?
Ni kwamba ni matatizo ya kawaida ya kifamilia ambayo yalikuwa yapo, lakini baada ya ndugu zangu kuja kwenye madhabahu hii, uliwaambia kwamba muwe wamoja. Kwa hiyo hiyo ya kwanza. Ya pili,
Kwa familia imepona. Familia imepona.
familia imepona na ndugu zangu nimekuja nao hapa.
Wako wapi?
Wapo Augusta, Anatolia pamoja na Angel njoo.
Naomba mje, mwambie njoo. Njoo mara moja.
Nilipokupigia simu mtumishi katika mwezi Januari ukiwa Bukoba, tulizungumza nafikiri dakika 50 au saa nzima.
Mwezi wa kwanza.
Tukazungumza.
Ndio.
Ni pamoja na kukueleza matatizo yote niliyokuwa nayo. Uliniambia anza kuamini, acha kulia.
Amen.
Nilikuwa na matatizo ya madeni ya milioni 30.
Milioni 30.
Lakini nikwambie sasa hivi deni limelipwa.
Pigia Yesu makofi. Hauna deni tena.
Sina deni.
Nani mtenda miujiza?
Yesu.
Njooni hapa na ndugu zako. Njoo hapa. Njoo hapa juu. Njoo mama, ndugu zake wote njoo. Panda hapa juu. Sikiliza. Unajua watu wafikiri Mungu anafanyaga tu majipu, anafanyaga vichwa.
Hata deni ni ugonjwa, Mungu atakuponya. Mungu atakuponya na mambo ya kiuchumi yakae sawa. Mama, huyu ni umefurahi?
Nimefurahi.
Nani amemponya? Nani ameponya familia yenu?
Yesu. Yesu.
Wewe umefurahi? Haya.
Nimefurahi.
Malizia uliokuwa unaongea.
Sasa nilichokuwa nakisema cha tatu katika ndipo kuja baada ya kuniambia mtumishi, nikaja hapa nikakomaa mwezi mzima.
Mwezi mzima hapa.
Nikakomaa hapa. Baada ya kukomaa nikatoka na maji na mafuta nikaenda nayo Bukoba.
Ndio.
Nilipofika pale Bukoba nyumbani katika shamba letu kulikuwepo na panyabuku.
Panyabuku.
Lakini wanafukua zaidi ya mafukuo 10 kila siku.
Kila siku.
Nikajaribu kuweka maji na mafuta. Siku ya kwanza haikutokea, siku ya pili na siku ya tatu akatokea mama mmoja jirani yangu akaniambia unatufanya vibaya.
Ukamwaga.
Nikamwambia nakufanya vibaya kwa namna gani? Asema sisi tokea umerudi unatuletea matatizo sasa hivi.
Toka umerudi.
Toka nimerudi. Nikashangaa.
Haleluya. Kwenye ukoo wako utaenda kuwafanya vibaya wachawi. Endelea.
Mara ya pili nikaweka maji, akaja na fimbo na mtoto wake akasimama na fimbo.
Na fimbo na mtoto wake.
Akasema sasa nakwambia kuanzia leo unatufanya vibaya utaona. Nikamwambia naona nini? Maji namwaga sehemu yangu na wewe kwako sijamwaga nini? Yule mama akakasirika akasema maneno mengi na majirani wengi wakashuhudia wakafika pale. Lakini kilichotokea siku ya tatu yule mama akaondoka maeneo yale na mizigo yake akafunga akahama.
Akahama.
Kwa hiyo nikaona, lakini siku ya
Pigia Yesu makofi.
nne ndipo nikapata pesa na ndugu zangu wao wakanisaidia kwa jinsi yote ile.
Siku ya nne. Ndani ya siku nne hizo
Nikalipa deni lililokuwa linanisumbua 30.
milioni 30. Nani mtenda miujiza? Inueni mikono juu, neema ya Bwana iko juu yenu. Naomba mafuta hayo. Thank you Jesus. Baba, asante kuponya familia hii in Jesus name. Asante kuponya familia hii in Jesus name. Pokea kibali. Thank you Jesus. Asante kwa upako wako in Jesus name. Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini?
Mtu watu huyu.
Mtu wenu
Mtu watu tunataka tumchukua sisi. Tunataka tumchukua.
mumpeleke wapi?
Oh, mtoto wangu kwanza.
Oh, umechelewa sasa. Umechelewa. 1, 2, 3. Out.
Sasa nyingine mwangaliaga Mwamposa jinsi ambavyo anatoaga mapepo. I wish na mimi ningekuwa na hiyo nguvu. Hivi nikikazana kweli Samu hiyo nguvu siwezi kuipata.
Wewe haina haja kukazana sana. Wewe umekomaa komaa tu TV. Wengine ni mchungaji kabisa. Na upako wako.
Samasi.
Mimi nakwambia
Hivi unajua Sam, kuna watu wana matatizo, unaweza usiseme tu upako wako, kutoa mapepo sio kitu rahisi Sam. Unajua mapepo yanavutisha. Alafu unajua mapepo anaona. Unajua mimi nachoogopaga ni kitu kimoja. Pepo linaona.
Na uzuri uzuri Bwana Jimmy bwana, useme bwana wewe tu unakuwa una nani tu.
Linakwambia kabisa na linaweza likakularua.
Hata ukikaa sawa, leo unakuwa unaliona pepo kabla hajakuona.
Serious.
Si unajua sana wewe utakuwa kuna nguvu zimekufunga. Ukianza kumwombea ndo atalipuka. Kwa sababu umeliona kabla yake. Wewe tu unahangaika tuna editing nini mic hizi, lakini nakwambia tukikomaa tukakomaa sisi mwezi mzima hivi.
Unaniharibia wewe. Wewe ndio unataka unanipanga.
Nakupanga.
Yaani unanipanga kabisa. Yaani kila nikukuzumu hivi. Wewe sumu tu yake. Alafu unajua umenitaka vizuri. Nilikaa kwanza nikaa nataka niingie.
No! Nakwambia
Mimi tukometa wachungaji. Wewe. Hivi sasa mji huu ambao sasa hivi unatawaliwa na John Pombe Magufuli. Hivi Mheshimiwa Rais asikie mimi tumekuwa wachungaji itakuwaje?
una wasiwasi, unaweza kupata ndo mshirika wa kwanza akaja.
Hivi unasikia, hivi unajua itatumwa wizara kuja kwetu.
Sawa, mimi bwana
Hivi unajua tutakuja kuchunguzwa.
mimi nikiwa bado nimekaa pale. Amekuja yeye, amekuja, walikuja mkuu wa majeshi ndio amejipanga pale. Unagonga nao tu sana, unaenda nao tu vizuri.
Vizuri Sam. Mimi hapana. Hiyo huduma sina. Yaani hiyo huduma mimi nakataa Sam.
Unaona pale baada kubwa mbili, una executive service, inaitwa governmental executive service. Hii ni ibada kwa ajili ya viongozi, wafanyabiashara, ni watu classic. Alafu baadaye baada ya pili inaitwa fungulia mbwa service.
Kila mtu hiyo.
Huku ndo kila mtu, huku ndo kuna masebene, kuna Huku akitoka wai kazini.
Mambo yetu yale. Wakitoka pale?
Ila kwanza wakitoka na wai kazini.
Wanaanza kazini.
Kwenda kutumbua, kutumbuliwa nini wanawai.
Safi. Nini?
Lakini baada ya pale sasa, kuna ile baada ya pili, sio baada ya pili, unaenda baada ngapi? Ah, fungulia mbwa.
Kwa hiyo baada ya mchungaji anaweza kaamua kutokea huko nyuma na sebene kidingi dingi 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 dingi.
Ile kwanza unaingia na live.
Unaingia Ai, kama nakuona sawa.
Unaingia na live. Hiyo haina utaratibu, si tuanze na nyimbo za vitabuni, si nini.
Amna.
Roho atakavyosema, unaweza toka ingia tumeanza na neno siku hiyo.
Kwa haitabiriki.
Unaambia bana leo Mungu ameelekeza tunapiga 2 hours. Kuna kitu nataka nikiachilia hapo kwenye ulimwengu wa roho.
Asante.
Napiga madude pale naambia baada hapo sema napona, mbona mkaribishe Pastor Jimmy kwa ajili ya kuja kunani.
Asante. Hivi sasa unajua hebu tuache. Badilisha mada. Sina huo wito.
Basi mwanangu wote.
Alisema hata nani alisema hapa maneno maneno unayosema mdomoni ndio yanakuwa. Alafu mimi nakuogopa sana kwenda kusema achana na hizo. Sina wito huo Samu.
Taratibu ndo mwendo. Tuanze hivi na TV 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 na TV.
Kuna nakataa ajwa. Sikia, haya yote ambayo umeona yanatokea kwenye huduma ya mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa.
Yes.
Nataka nikwambie tutakuwa, yani hizi shuhuda zitakuwa zinakuja na nataka nipate Apostle, kama najua sasa hivi utakuwa unanitazama, si yuko madhabahuni, si yuko pale ofisini, najua utakuwa unanitazama. Na itamani kuwa kuna mchungaji ambaye tuje naye hapa tu tunazichambua hizi. Unajua sawa mimi ninaziona, lakini natamani nazidownload, lakini natamani nipate mchungaji ambaye nimuulize maswali, ilikuwaje kesi ya mtoto.
Kuna maswali.
I wish we ngoja nitaongea na Mwamposa. Nitaambia wiki ijayo nije, kwa sababu mwisho wa siku si unajua Eza sisi wana tumezidownload eh? Kwa hiyo siwezi kujua kesi ya mtoto ilikuwaje mpaka imefika hivi, lakini tukiwa na mchungaji ambaye anatusaidia kupuna hivi inakuwa nzuri.